Kansela wa Ujerumani Olaf Scholz amemuhimiza rais wa Urusi Vladimir Putin kuvimaliza vita vya Ukraine na kuwaondoa wanajeshi wake wote katika ardhi ya nchi hiyo. Hayo yanajiri wakati ambapo Rais Putin amesema Urusi haijawahi kufuta mazungumzo ya amani na Ukraine. Mengi zaidi na Grace Kabogo.
Akizungumza jana katika mkutano na waandishi habari mjini Berlin pamoja na waziri mkuu wa Italia Giorgia Meloni, Scholz amesema amemtolea Putin wito huo wakati wa mkutano wa kilele wa kundi la nchi zilizoendelea na zinazoinukia kiuchumi G20 uliofanyika kwa njia ya video ili hatimaye vita hivyo viweze kumalizika kabisa. Putin alihudhuria kwa mara ya kwanza mkutano wa G20 tangu kuzuka kwa mzozo kati ya Urusi na Ukraine.
Wie bekannt hat der russische Präsident
Kama mnavyojua, leo rais wa Urusi ameshiriki kwa mara ya kwanza kwenye mkutano kwa njia ya video wa wakuu wa nchi na serikali wa kundi la G20 tangu alipoanzisha uvamizi dhidi ya Ukraine. Nilitoa wito kwa Rais Putin kumaliza mashambulizi yake dhidi ya Ukraine na kuyaondoa majeshi yake Ukraine ili vita hivi vimalizike kabisa.
endlich ein Ende findet.
Scholz alisema mkutano huo wa G20 ambao walihudhuria pamoja na Meloni wakati wa ziara yake mjini Berlin ulikuwa fursa nzuri kuweka wazi kuwa amani inaweza kurejeshwa kwa urahisi Ukraine kama Urusi itawaondoa wanajeshi wake nchini humo. Scholz amesema jambo muhimu kwake ni fursa nzuri kwao kuweka wazi kwamba amani ya Ukraine iko hatarini kwa sababu Urusi imeivamia Ukraine na kwamba amani hiyo inaweza kurejeshwa kwa urahisi ikiwa Urusi itayaondoa majeshi yake. Kwa upande wake, waziri mkuu wa Italia Giorgia Meloni amesema uwepo wa Putin katika mkutano wa kilele wa G20 ulikuwa rahisi kwa sababu hakulazimika kuondoka Moscow. Aidha, Meloni amepongeza ahadi ya Putin ya kufanya kazi kuelekea kupatikana amani ya Ukraine, lakini ameongeza kusema Urusi inapaswa kuwaondoa wanajeshi wake kwenye eneo ambalo imelivamia. Putin hakusafiri kuhudhuria mikutano miwili ya kilele ya G20 iliyopita iliyoandaliwa na India mwezi Septemba na Indonesia mwaka uliopita, na badala yake aliwakilishwa na waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov. Wakati huo huo, Rais Putin amesema kuwa Urusi haijawahi kufuta mazungumzo ya amani na Ukraine na amekataa ukosoaji unaotolewa dhidi ya uvamizi wake nchini Ukraine. Putin pia amewalaumu viongozi wa mataifa ya Magharibi kutokana na kupanda kwa mfumuko wa bei ulimwenguni. Akizungumza katika mkutano wa kilele wa G20, Putin amesema Urusi haijawahi kuyafuta mazungumzo ya amani kati yake na Ukraine. Kwa mujibu wa ikulu ya Urusi, Kremlin, Putin amesema baadhi ya washiriki wameelezea kushtushwa kwao na uvamizi wa Urusi unaoendelea katika hotuba zao. Amesema ni kweli, bila shaka vitendo vya vita wakati wote huwa ni janga, lakini Urusi haijawahi kufuta mazungumzo yoyote yale ya amani na Ukraine.